Latumika sana siku hizi, hukumu ya kuweka rahani. Rahani ilikuweko kabla ya Uislamu. Rahani ni nini? Rahani ni kitu kinawekwa kwa ajili ya deni, lengo na madhumuni ni wathika, inatumika inda taadhuri alwafa, wakati akishindwa ule alioweka rahani kulipa, ile rahani ndo inakuwa kama imesimama mahala ya malipo ya kile kitu alotukua. Kwa mfano, wewe wataka senti, wataka kwenda kujitibu, wataka kuwanunulia watoto nguo zaidi. Miskini, kuna watu sasa hivi usiwaone wako darasani hapo, ukamwona sengine, ukamwona mtu uteka, huitekesha tu, lakini akikumbuka nguo zaidi hayazitanganya. Manake huyo kijana haisherekei Ramadhani, kijana yeye hamu yake Ramadhani ingie kwa ajili ya nini? Idi basi. Sasa unaona mambo kila endavyo huwa makorofi bwana. Nina hii baskili yangu, nina hii pikipiki yangu, nina hii saa yangu, iweke rahani, nataka nguo za watoto. Insha Allah hapa mpaka Idi, mpaka mfungo tatu nitakuja kulipa. Je, ni lazima kile kinachowekwa rahani kiwe juu ya kile marhun? Yaani wewe unachukua deni 10,000. Je, lazima uniletee kitu ambacho kwamba wathi yake itakuwa zaidi ya 10,000? La, ni makubaliano yenu. Waweza kuniwekea ya 3,000, waweza kuniwekea ya 30,000. Ni makubaliano ya mwenye kuwekewa rahani na mwenye kuweka, makubaliano yenu tu. Wakati mimi ninapokuja nikakupa hii simu, nimeiweka rahani simu bwana, nikakwambia bwana, hii simu wathi yake haipungui 10,000. Sawa sawa. Rahani nitakayo ni elfu ngapi? 5. Ina maana simu ni ghali kushinda zile rahani, ile nini kima nilochotukua. Rahani imekuwa iko juu kushinda kima nilotukua. Kwanza wewe hufai kunufaika na hii simu, hufai kunufaika kwa lolote. Seme simu yangu imeharibika, si ile simu umepewa wewe bwana, si utumie. Kweli utamenikumbusha bwana, sasa itakaa bure bure tu. Hufai kunufaika na rahani kwa lolote ila kwa idhini yangu. Nimekupa feni useme sio hapa litanifaa na joto hili. Haifai ule aliowekewa rahani kunufaika na ile rahani kwa kitu chochote. Itakuja masala ikiwa rahani nilokupa sasa ni mnyama, nimekupa punda uniwekee, punda atakulishwa, antamlisha ni mimi, yani wewe uniwekee rahani mnyama, kisha na yulake nifanye nini? Mlishe. Kibarua hiyo. La, ni juu yake, mimi nimlishe niweke. Sasa umlishe na asilipe, na wewe umemlisha. Hayo masala tukue hichi hichi ambacho kwamba hakihitaji kufanya nini? Maintainer, hakihitaji kulishwa, hakihitaji kufanywa service, kiweke tu. Sasa imefika wakati wa deni kulipwa, si tumewekeana muda? Manake katika sharti ya rahani haifai we nipe, inshallah taangalia mwaka huu huu. Lazima tutaje muda maalumu. Miezi mitatu ni miezi mitatu, miezi mitano miezi mitano, miezi sita miezi sita. Ikifika tu ile deadline ambayo kwamba mumewekeana, hakuja na hamujafanya nini, renew ile contract baina yako wewe na yeye. Manake mwaweza bwana, nilikuwa kweli nimekuwekea rehani mpaka miezi mitatu, lakini naona haitowezekana kwa miezi mitatu, nataka miezi sita. Na wewe sasa uniseme mimi tumekubaliana miezi mitatu. Manake hapo ikiwa baada ya kukabidhiana, kama kabla ya kukabidhiana una khiari nyote wawili, lakini baada ya kukabidhiana rahani ni wajibu min tarafin, jaizu min tarafin. Ukishakubali huna ndia. Kivipi? Yani upande mmoja una haki ya kusema basi sitaki tena rahani, ule ulioweka rahani. Mimi si nimekuja kuweka rahani kwako Ahmad, nikakwambia nikopesha 5,000, shika hii ni simu. Mimi naweza time yote, Ahmad, shika 5,000 zako nipe simu yangu, hata kama time bado uko.
Lakini wewe Ahmadi huwezi kunirejeshea simu ukaniambia bado miezi mitatu, hey, shika simu yako bwana, ite mwenyewe 5,000. Si tumekubaliana mpaka baada ya miezi mingapi? Ukishakukubali wewe kunipa pesa na mimi nimeweka kitu tumeshapeana, wewe ulotoa pesa na mimi nilokupa rahani, wewe huna nafasi ya kuweza kunini? Kuivunda ile rahani. Mimi nilokuja kuweka rahani ninao nafasi ya kuvunda wakati wowote. Si lengo wewe maana kushika hii simu kwamba watarajia kufanya nini? Kulipwa chako. Nimekulipa kesho, nipa mwenyewe. Sema wewe ngoja mpaka baada ya miezi mitatu, simu nzuri kama nini? Nipe mwenyewe. Tuko hapa sasa, tumekubaliana ni miezi mitatu. Kati ya miezi mitatu mimi nikakwambia bana, haitowezekana, nataka kufanya nini? Kuongeza, mwaita ku extend, sio ile period ku extend iwe zaidi, mpaka yule Ahmadi akubali aseme sawa, haina neno. Lakini hakuna aweza kumlazimisha kufanya nini? Ile extended, hakuna aweza kumlazimisha kule kuongeza. Sasa imefika miezi mitatu, nini hukumu yake? Ikishakufika miezi mitatu, imethibiti kwamba ile simu mimi nilompa Ahmadi ni yake na hana, mimi sina tena deni ninayodaiwa. Tuko bila kuangalia deni ni shilingi ngapi na simu ni shilingi, kwa sababu nilikubali mimi mwenyewe kuiuza hii ni simu ya 10,000 kwa 3,000. Kwani kitu kikiwa ni laki ni haramu kuzanya 2,000? Jamanini, kitu ni laki, ni haramu kuuza 2,000? Si haramu. Kama kitu ni 2,000 ni haramu kukiuza laki? Ni hiyo ni haramu. Mtume atuambia innamal bai'u an taradhin, bei ni kukubaliana, wataka nipa. Utakuta kuna duka la Msomale kitu shilingi 30, kuna duka la kabila mwingine hapo kitu kile kile 700. Wataka nunua, utaki nda zako. Useme nyingi ghali. Kwa nimekulazimisha mimi? Wataka nunua, hutaki nenda zako. Innamal bai'u an taradhi. Umempata mtu umemtia acid ya mato kitu kile kile umenunua. Bei gani bwana umenunua? Bwana 30 ni. Mbona ni ghali ya ghali hizi, nafikiri hizi zile za ndiani ndiani. Wenyewe original katika feki. Ule bwana ameingiana. Mtapata? Labda mwambie akuletee. Kwa sasa zimekwisha, hii ndio ilikuwa ya mwisho. Lakini usingemwambia ngakupa 28. Ete basi. Mimi nitasubiri. Wewe umenunua shilingi 280, umezifanya zile, umeziongezea sufuri tena mbili, imekuwa ni 28,000. Chuma amekupa, madhambi? Ni madhambi? Umekubali mwenyewe? Uko? Sasa mimi nimeweka rahani kitu cha 10,000, nimeweka rahani kwa 2,000 miskini. Shida imenifikia. Hando nenda kwa tafute mtu akopeshe. Boss, mimi nakuona wewe katika Waislamu wote msikitini wewe ndo number 1, uko karibu sana na Mtume. Nikopesha na mimi 2,000. Mimi ndo niko mbali zaidi. Kile ule umtarajie sie. Sasa imekubidi. Unajua rahani imewekwa kwa ajili ya nini? Dharura. Na tusitukue advantage jamanini. Tukawabana mtu mwambie la, hii ni hichi kitu cha thamani sana kwa rahani unayoweka wewe. Hii rahani unaweka kwa hichi, it's worth. Angalia kitu ambacho kwamba at least cha kurubiana, kitu cha 5,000 nga kitu cha senti 5,000 ngaeka kitu cha 6,000. Lakini sengine mtu aweza kuweka rahani kitu cha 100,000 kwa 5,000. Na yule jamaa akaona, oh, dili umeipata. Hana madhambi, lakini na ubinadamu jamani. Hakuna madhambi na ubinadamu. Na uyuwe utakapomsahilishia mwendani wako katika rahani, na Mwenyezi Mungu huiondoa shingo yako katika rahani ya moto. Sasa ameshindwa, ana haki. Baada ya hapo hata akija, bwana wewe pesa zangu, bwana wewe shika senti zangu, la, huna haki tena. Muda ukimalizika umefanya nini? Lakini akakutaradhilia, naomba kweli tulikubaliana, ni kweli nilikuahidi, lakini sikuweza kutimiza, kwa hiyo naomba Kama utaweza kuniregeshea, wajua kile kitu sisi wenyewe tumekirithi kwa wazazi na wazazi na wazazi na wazazi. Ni wewe sasa na roho yako. Ikiwa una roho laini tamsikitikia, ukiona mmepata ini sitopata tena nafasi kama ini, huna madhambi, huna makosa, tutakwambia tu umekosa ubinadamu wa kuweza kumsikitikia mwenzako basi. Lakini wewe hufai kumwambia huna ubinadamu. La, anao ubinadamu, amekustahimilia mpaka siku zimekwisha. Ni ubinadamu, si ubinadamu? Kwani alizimaliza siku au zilimalizika? Suala, alizimaliza siku zilimalizika? Kuzimaliza ni vipi? Kukwambia hey, basi hata ukipata usije tena wala usinijue kama mimi ni uliwahi kunipa kitu. Inkwisha hiyo, nkula kwako hiyo, nkula huyo, hakuna. Naam.